Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewa.
Bana, huyu anaitwa Mzee Mlowe. Mzee Mlowe ndo baba wa huyu kijana ambaye ni balozi wa huu mtaa, na huyu ndo baba wa hawa watoto unaowaona hawa mbele. Hawa watoto mama yao amekimbia, na amekimbia na mtoto mmoja amewacha wadogo. Mzee Mlowe analalamika kwa sababu bwana mkubwa akiwa hayupo, Mzee Mlowe ndio inabidi awaangalie. Unawapikia wiki tanda
Nditelekera nene yunene nditeleka ugali
yube ukukalava ukuvakalafia
Uwakalavya yunene kangitanda umwana uwo nachafwike ugitanda ukawa
na wamekuachia.
Wameniachia.
Kaka, anza kwa majina.
Naam.
Ulisema unaitwa?
Naitwa Matokeo Damas Mlowe.
Nilichogundua Mzee Mlowe anakupenda sana. Umelikubali hilo?
Kweli kweli.
Umeona anavyokuangalia?
Ehe.
Wewe ni mtoto wa nne kwa Mzee Mlowe.
Kweli.
Nisimulie maisha yako. Umemaliza la saba au form 4?
Yaani nimemaliza darasa saba.
La saba. Nisimulie ulivyomaliza la saba, tuanzie hapo. Nini kilitokea? Umesoma shule gani kwanza?
Shule ya msingi Yegela.
Iyegela. La kwanza mpaka la saba.
Ehe.
Matokeo alikuwa kijana darasa gani darasani? Mzembe mzembe au alikuwa na akili akili?
Nilikuwa na akili.
Ulikuwa safi.
Nilikuwa safi.
Matokeo yalikujaje?
Matokeo.
Ulifeli.
Hamna, sikufeli.
Ulifaulu la saba? Kweli?
Nilifaulu.
Ukaenda? Ukaenda?
Baada ya kufaulu ukawa ugumu wa maisha ndo nikawa hapa hapa tu.
Mzee Mlowe, mtoto alifaulu ukashindwa kumsomesha?
Kweli ni uhaba. Uko nyuma bazi tu nilikuwa hata kulima huku natumia mkono kulima nini, sasa ikawa hata sendi kumpeleka mtoto sekondari, na huko nyuma ilikuwa shule za nani za kulipia.
Nimekuelewa. Za kulipia.
Sasa hela nikawa sina.
Hivi Mzee Mlowe, hebu nifundishe kitu mimi mtoto wako. Ukiwa una mtoto anatakiwa kwenda shule alafu huna hela, inu mbula ya iva ndauli.
Ugayu wawita ugayu, ugayu wene wawifanya ugitenda wa kitu ambacho litaka kupate kitu kizuri basi kinakuwa ugayu, yani ndiye ni uma mtoto nilikuwa napenda aendelee.
Ugayu. Tunaita ugayu. Lo, ilikuuma sana. Na Mungu kasaidia amefaulu. Kwa hiyo kwenye tumbo letu sisi hamna aliyesoma hata mmoja.
Aliyosoma yupo
Kwa watoto wetu 12 yupo aliyojitahidi form 4 hivi 6 Ludodo poyo.
Pwali.
Alipiga mpaka 6 hivi. Alifika mpaka
Yani nani sekondari.
Kama form 4.
form 4. Ni nani huyo?
Kama wawili. Kwa yupo
Ni Irene
Irene
na Mariana.
na Mariana. Irene na Mariana.
Na Mariana. Alafu na yupo ambaye sasa hivi yuko kidato cha tatu ni anaitwa
Kashi.
Kasim.
Wapi?
Yupo Mtambula.
Mtambula. Bahati nzuri bana, mzee elimu anapenda, ila tatizo ilikuwa kwenye magobole. Mwanetu alifaulu akashindwa kwenda sekondari. Ulijisikiaje baba anavyosema una hela? Hana hela.
Na mimi nilisikia vibaya sana, nikasema yaani mzee angekuwa na uwezo ningepelekwa shule ningesoma, mpaka saizi kawa hivyo ndo hivyo. Kawa natangatanga na kilimo tu.
Hiyo ilikuwa mwaka gani?
Mwaka nilimaliza mwaka 2008.
2008. 2009 tulianza kufanyaje? Unalima na mzee au nifundishe maisha kuanzia 2009?
Kawa tunalima na mzee. Tukawa tunalima na mzee. Hali tulikuwa tunalima ya mkono tu.
Mkono.
Piga mpaka sasa tumebahatika tumepata ving'ombe, sasa hizi ndio tuna vinasaidia.
Ndio vinasaidia. Nirudishe kule nyuma, maisha na mzee alikuwaje? Tulikuwa tunapambanaje? Na kipindi hiyo mama alikuwa hayupo?
Mama alikuwepo.
Alikuwepo. Alikuwepo. Kwa hiyo mapambano yalikuwa ya kawaida.
Alikuwa kawaida.
Nisimulie lini ulimpata wife? Nataka nijue, yani si mzee umemaliza ile 2008 ukamsaidia mzee 2008, 2009, 2010, 2011,
2010, 11, 2014 ndio nikapataga.
2011, 12 yote uko na dingi mnafanya kazi fresh na mzee.
Ndio 14.
2014 hapo ulikuwa na miaka mingapi?
Hapo nilikuwa na miaka kama 20 na 20, 20.
20. 20. Hivi sababu ya kuoa huwa ni nini matokeo? Unataka kuwa na mwenzako au unataka kuhama kwa baba? Kichwani kuoa huwa ina maana gani?
Niwe na maisha ya kwangu.
Uwe na maisha yako. Yaani mtu wa kukusaidia.
Niambie jinsi ambavyo ulimpata mwenzako, fikra zilikujaje? Ulimfuata baba ukasema bwana nini ndisa kanegule au ilikuwaje? Tuanzie hapo 2014.
14. Hapo nilikawa na nimeshakuwa mkubwa, nikasema kwa baba siwezi nikaishi saizi nikuwa mkubwa. Ndio nikawa nikampata mwenzangu ndo mzee akasema wewe oa, hamna neno.
Ulimshirikisha lakini mzee Mloe akasemaje? Hamna neno.
Kweli nilipooa nikampata
Kwani hivi huwa mnatafutaje wanawake? Wibita kumitawa wila walava ila au alitokea? Ulimpataje?
yani
Yaani sikuelewa mnatafutaga vipi wanawake? Ulikutana naye vipi? How?
niliangalia angalia, baada ya kuangalia akasema huyu mwanamke ananifaa, tukawa maishani.
Haukuchaguliwa na mtu lakini. Hivi mzee Mloe, utaratibu wa kuwachagulia vijana wetu huku hamna eti?
Sikuchaguliwa na mtu.
Au kwa mna.
Ulimwambia kijana awe huru.
Yani aende mwenyewe isakile yumwene viyelewe yumwene.
Imwe.
Mwene milongi awira ne tuipulike segito.
Isakile yumwene.
Yumwene yumwene ihagulilage yumwene.
Balo yumwene. So wibi takuwa agula. Ulimpata binti anaitwa nani, alikuwa anakaa wapi?
Alikuwa anakaa na bibi yake.
Na bibi yake
Alikuwa anaitwa Zena Lunyungu.
Zena Lunyungu.
Jina la ubatizo alikuwa anaitwa Maria Lunyungu.
Maria Lunyungu, mwenyeji wa hapa hapa Selunyungu.
Mwenyeji wa hapa hapa.
Nataka nianze kujua jinsi ambavyo ulimtokea akasemaje.
Baada ya kumtokea akasema mbona nina mtoto? Nikasema mimi hata mtoto nitakuwa nalea tu.
Subiri matokeo. Unavyomfuata Selunyungu ulikuwa unajua na mtoto, ulikuwa hujui?
Nilikuwa najua.
Ah, ulikuwa unajua. Moyo wa kukaa na mwanamke mwenye mtoto unautoa wapi? Wanaume ni watata sana, wakagi na unajua mzee Mloe, wanaume wachache sana wanakaga na mwanamke mwenye mtoto. Unajua hicho kitu?
Lakini wewe
Sio wengi mjini. Yaani mjini mkimama ikusa na chali be uida kichali unabaki na mkimama. Ndio mjini tunapofanyaga. Sijui umenielewa mzee Mloe.
Sisi tabia ya wewe twatwitigira swera na mwana umwana wa muyago twitunzaga.
Tumchukue. Sio tatizo.
Maana alitoka naye mjini akiwa na mtoto lazima nimpokee.
Kwani Selunyungu alikuwa anakaa mjini?
Alikuwa anakaa mjini.
Hivi mwanangu, wewe ukuogopa kuoa mwanamke wa mjini wewe?
Baada
Ukuogopa?
hamna, sikuogopa.
Kweli? Alikuwa anakaa mjini wapi? Iringa au Mbeya?
Mbeya.
Aha. Kwa hiyo alitoka Mbeya na mtoto.
Hamna kutoka na mtoto, alikuja kusalia huku huku.
Ah, alitoka Mbeya na mimba. Wewe umemjua baada ya kuzaa au kabla?
Baada ya kuzaa.
Baada ya kuzaa. Haya, tuendelee. Ehe.
Baada
Kama bwana mimi nitalea mtoto.
nitalea mtoto, tukakubaliana. Nikaenda kwa mzee nikasema tumekubaliana na binti moja pale, lakini ana mtoto. Sema baba, anyway sisi kama mmekubaliana we mwenye twende tukaonekane.
Tukaseme nao.
Wakasema nao. Kweli mzee tuka nani andika barua, tukatafuta washenga ndio tukapeleka posa, ndio pale tukakubaliana nao.
Kwanza tuanze kwanza kwa mshenga. Washenga walikuwa nani na nani? Si unasema ulikuja mkashauriana na mzee.
Mshenga alikuwa Alessio Kangusi na Talia Mlowe.
Mkaenda kwa wakwe, wakina Lunyungu.
Wakina Lunyungu.
Wakatupangia nini na nini? Tuanzie hapo.
Wakatupangia ng'ombe 4, mkaja na Lwamung'asi pamoja na kondoo 2 na majembe mawili.
Na kondoo mbili na majembe mawili. Ukatoa nini na nini?
Nikatoa ng'ombe moja na Lwamung'asi na mkaja na majembe mawili.
Na majembe mawili.
Yani kawa ya ndani nimeshamaliza.
Uyamaliza. Mzee alikusaidia nini hapo?
Alinisaidia Lwamung'asi pamoja na mkaja.
Lwamung'asi na mkaja. Mzazi ukachapa ng'ombe. Ng'ombe alikuwa wa shilingi ngapi?
400,000.
Mkubwa kidogo.
Mkubwa.
Ameendaenda hivi. Ukapeleka.
Nikapeleka.
Wanasemaje wako, wanakuwa wamelizika au amalizie?
Kuridhika, lakini tulipokaa wakasema zingine watamaliziaga mwakani.
Taratibu mwakani. Mwakani ulipofika
Mwakani nilipofika nikawa nimeyumba.
ukashindwa kumalizia.
Nikaenda kuambia sema basi nimeshayumba.
Hivi kwa hiyo mwanangu, mtu ukioa lazima uyumbe eti? Ukioa lazima maisha yayumbe kidogo.
Yayumbe.
Ukamwambia jamani, size hali yangu sio nzuri.
Sio nzuri mpaka ngoja mnipangie tena. Akasema ukipata ndo utaleta. Au kupanga kwamba tarehe fulani ulete sasa.
Nifundishe jinsi maisha yalivyoanza na Selunyungu, kwa sababu hapo ukumbuke hamna mtoto hata mmoja wa kwako, yeye ana mtoto wake. Tunaanzia maisha hapo.
Katoto kalikuwa bado kanakaa.
Kale kadogo kaliko kuja nako.
Kalikuwa kanakaa.
Kaanze kutambaa kapo na mimi. Kaanze kusimama kapo na mimi. Kaanza kutembea kapo na mimi. Natunza mimi mwenyewe. Baada ya kufikia umri kwenda shuleni ndo nikakapeleka shuleni. Maisha ikawa yanaendelea. Ndio tukafanikiwa, nikafanikiwa na mimi kupata familia kwangu.
Ulimpeleka shuleni ule mtoto, umeniambia ulimbadilisha jina, hujaniambia.
Nilimpeleka mtoto akawa nikamwandikisha ubini wa kwangu.
Grace?
Si Mlowe.
Mama mtu ulimwambia?
Mama nilimwambia.
Akasema fresh, mbadilishe. Mzee Mlowe ulimwambia?
Nilimwambia
Akasema fresh. Hivi Mzee Mlowe, huyu mtoto anavooa mwanamke ana mtoto, alipata baraka zako?
Baraka kama
Yaani kwamba itegula umuyagwe ina chali, wewe ulimkubalia?
tulikubali.
Kwa nini?
Tulikubali kulingana, si mbaya sana, wataanza nao maisha yao.
Taratibu.
Mtunze vizuri mtoto wa watu, alafu baadaye mtapata chenu na nyinyi.
Kwa hiyo wewe ulilizia kabisa. Ulikuwa hauna neno.
Hakuna neno.
Maisha yakaanza.